E bwana, kuna vitu ambavyo vinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni na sisi kama 2gether Online tumeona ni vyema endapo mwanafamilia wa Together akivijua. Sasa uko na mimi Together na nitakuwa na Kelly, tukazungumzie au tukaangazie hivi vitu ambavyo sasa hivi vinaonekana kutajwa. Unajua zamani, kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na watu ambao walivuma sana, wanaitwa masponsa, au sio?
Yeah.
Masponsa alafu na madanga, au sio?
Danga
Lakini ama madanga ndo hadi sasa hivi bado wapo, japokuwa masponsa sponsor hawa sasa hivi kidogo wameanza kupungua, hali imeanza kuwa mbaya, au sio?
wanapungua, hali tete.
Hali ni tete sababu hamna pesa, hamna nini, so masponsa wanapungua. Lakini sasa kitu ambacho sasa hivi kinaongelewa sana mitandaoni bwana, ni mambo ya kushikana ugoni.
Yeah.
Mambo ya kushikana ugoni au kufumaniana, au sio?
Kumanyana.
Ya watu wananyang'anyana wanaume, watu wananyang'anyana wanawake, na vitu kama hivi tulizoea kuviona kipindi cha nyuma kutoka kwa mastaa, lakini nashangaa kwa sasa hivi vimerudi tena, na vimerudi kwa wadada ambao watu wengi hawakutarajia kwamba hadi huyu.
Yeah.
Bwana, stori kubwa ambayo sasa hivi inazungumziwa ni kwamba Irene Uwoya pamoja na Tessy Chocolate wapo katika ugomvi mkubwa mkubwa mno, au sio?
Sana ambao walikuwa ni marafiki hawa.
Hao walikuwa ni marafiki, walikuwa ni mashoga, watu ambao wanasapotiana kwa namna moja au nyingine, na tunakumbuka hata kipindi kile ambapo wameenda Kigoma, Tessy Chocolate aliweza kenda na Diamond alihojiwa kuhusiana na Tessy Chocolate kwamba vipi bwana, kuna skendo skendo kwamba unatoka na Tessy.
Shoga.
Diamond akakataa, akakanusha kabisa.
Yeah, alikataa.
Ya, akasema hapana bwana, yani haiwezekani kabisa bwana, mimi Tessy Chocolate ni mshikaji wangu na hatuna ukaribu wa vile, kwa sababu hata simu aga tupigiani, na Tessy Chocolate alisema kwamba hata namba ya Diamond hana. Kwao ni watu ambao si washikaji, au sio?
Yeah, kabisa.
Na Diamond aliweza kusema kwamba mwanadada yule anajiheshimu sana. Tessy Chocolate anajiheshimu
Ni mdada ambaye alimfichia siri kwamba ni mdada anayejiheshimu sana, kwa hiyo hana mambo zile,
sana, hana mambo yani sijua kudanga na nini, hana kabisa.
lakini ndio hivyo sasa.
Lakini Tessy Chocolate tunafahamu kwamba ni mtu ambaye amekuja kwenye ustaa kwa sababu amezaa na huyu dogo Aslay, au sio? Ana mtoto wake.
Yeah, Slay, yeah.
Na Tessy Chocolate baada ya pale ndo watu tukaanza kumjua Tessy na nini. Sasa hivi unaambiwa kwamba Tessy Chocolate bwana, kuna mwanaume ambaye kafumaniwa naye, alafu yule mwanaume ni mme wa mtu. Story behind wanakuambia kwamba yule mwanaume mara ya kwanza huyo sponsor huyo alikuwa na Irene Uwoya, au sio?
Yeah, alikuwa mtu wa Irene Uwoya.
Ya, alikuwa ni mtu wa Irene Uwoya, japokuwa ana mke lakini alikuwa anamchukua Irene Uwoya kama mchepuko, au sio?
Yeah, kama mchepuko kabisa,
Ya, wameenda, mapenzi yao yameenda, mwisho wa siku anasema hata vikombe kwenye, hata glass kwenye kabati waga vinagongana, au sio?
gongana, kawaida kabisa
Kwa hiyo wakawa wamekosana, Irene Uwoya pamoja na yule jamaa wakawa wamekosana. Sasa baada ya siku kadhaa ikaja ikaonekana kwamba yule jamaa yupo kwa Tessy
Yupo kwa Tessy ambayo ni rafiki wa Irene Uwoya,
ambaye ni rafiki wa Irene, manake hapo moja kwa moja yani Irene Uwoya akajenga picha kwamba ha, kumbe huyu ndio maana aliniacha mimi, kumbe Tessy Chocolate alikuwa ananiibia, alikuwa ananizunguka, au sio?
ndio maana kaniacha mimi. Kabisa. Lazima uwe na, kwa sababu kama ni rafiki yako mnashinda wote, mnapiga story kwamba aisee, unajua mara nimepata danga, kuna danga sehemu fulani, unaona yupo hivi na hivi, unaona.
Sponsor fulani hivi amazing.
Alafu mwisho wa siku kumbe yule huenda Tessy Chocolate kipindi kile Irene Uwoya anamwambia kwamba mimi na mtu wangu na huyu ananiwezesha kwa kila kitu. Huenda Tessy alikuwa anaona hivi fulani, akawa anatamani na mimi, kwa nini sio mimi, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa akawa ameachana na Irene Uwoya na wote hawajaolewa, lakini yule ni mume wa mtu.
Na wote hawa hawana wanaume hawa. Yule jamaa ni mume wa mtu, lakini hao jamaa hao wanawake wenyewe ni masingo.
Ya, hawajaolewa japokuwa wana watoto lakini hawajaolewa.
Wana watoto hawajaolewa.
Msiwatafasiri vibaya kwamba wana watoto lakini hawajaolewa wote. Sasa baada ya vile huyu bana hivi na hivi Irene Uwoya akawa ameachana na mshikaji,
Alafu jamaa akazama kwa Tessy Chocolate.
ameingia kwa Tessy.
Sasa wanakwambia yule mwanamke wa yule jamaa si unajua tena akagundua kwamba kumbe mme wangu anachepuka kwa Tessy, au sio? Kwa Irene Uwoya alikuwa bado hajapataga taarifa, lakini kwa Tessy Chocolate akawa amepata taarifa. Inawezekana kwa Tessy alijiachia sana.
Tessy naona labda mwanaume alichanganywa mahaba na Tessy, kwa hiyo akabidi aanze kufunguka sasa, yani mpaka anakuwa anajisahau sasa, ile siri za mara masima nini yakawa yanaonekana.
Akaamua kujiachia, anajisahau.
Kwa hiyo sasa Tessy akajikuta anaingia kwenye tatizo, ugomvi mkubwa na
Anaingia katika ugomvi mkubwa na mke wa yule jamaa.
mke wa danga lake.
So yule mke anaonekana yuko vizuri kwa sababu inasemekana kwamba akatuma watu kwamba waende kumvamia pale dukani kwake apigwe kipigo cha hatari.
Wanasema ni kipigo cha mbwa koko. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba kipindi wale jamaa wanafika pale dukani wakakuta Tessy Chocolate hayupo, kashaondoka, wakabomoa duka.
Kishaondoka. Kwa hiyo Mungu saidia. Kwa yule mdada huenda angekuwepo, sisi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Kwa kama Tessy ulikuwa usali uswali, hebu anza kumrudia Muumba wako kwanza, kwa sababu kama huenda sasa hivi tungekuwa tunaongea Tessy imekuwa hivi na hivi, umeona?
Ngono mambo mengine.
Kwa Mungu wako kwanza inabidi umshukuru.
Sana sana sana. Na of course lile duka ilikuwa ni saruni, sorry, ilikuwa ni saruni ambapo walitumwa waende kumvamia kwa sababu Tessy Chocolate jujuzi hapa amefungua saruni pale Dar es Salaam. Sasa walipoenda kwenye ile saruni wakakuta Tessy Chocolate tayari kashaondoka, wakabomoa ile saruni. Ukiangalia kweli video zilivuja zinaonyesha ile saruni imepasuliwa, mlango umetolewa, kitasa hakipo mle ndani umepasua, yani vyombo viko shagala bagala, unajua zile. Kwa hiyo ni uharibifu wa hali ya juu waliofanya, lakini yoyote wanakwambia ni mke wa yule mwanaume aliagiza watu kwamba bwana, hebu nendeni mkanifanyie.
Yeah, kweli. Ya kwa hali hii, yani mtu ukipewa, huenda jamaa yule mama alitoa hela kwamba bana, hii hapa hela na yeye mkanifanyie kazi hii. So unajua tena mtu akishapewa hela na hii hali ya sasa hivi ya stay home.
Maanake unatakiwa ufanye kazi vikamilifu ili siku nyingine likitokea tena dili unapewa.
Ya kabisa. Unapewa, unatafutwa mara moja. Kwa hiyo unaona washikaji walijiandaa sana, ndio maana hata alipokuta kwamba mhusika yupo akasema sasa tutapataje hii hela sasa? Inabidi tufanye tukio lolote ili mama huyu atupe hela, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana waliamua, walipata hasira wakaamua kubomoa saluni ile, umeona? Vitu vingine. Kwa hiyo Tessy huenda angekukuta dada, kwa sababu tungekuwa tunaongea mambo mengine kabisa yani.
Yeah, mambo mengine kwa sababu mtu anafanya lolote kwenye pesa.
Yeah.
Pesa ni mwanaharamu, pesa ni kitu fulani hivi ambacho of course kina control mtu kwa nguvu zote, au sio? Sasa hivi ndo story ambayo inaonekana kuvuma sana. Sasa baada ya pale Irene Uwoya akazipata habari bwana kwamba bwana
Akazipata. Alikuwa anachukua bwanako yamemkuta huku sasa.
yameshamkuta.
Naona rafiki yake sasa, wale watu ni marafiki, walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo Irene Uwoya vijembe vikaanza kule kumcheka, kufanya hivi na hivi, mambo mengine kama yale, umeona? Kwa akamsanifu, yani unajua wivu ule kwa
Akaposti mapicha kama yote anacheka na nini, video kama zote, na hii hapa hivi yote ni furaha kwamba wanasema adui muombe njaa.
ya anaposti mapicha, anacheka, anafurahia, unaona. Adui muombe njaa. Kwa hiyo anafurahi kwamba wewe hujui jinsi ya kudanga, sisi ndio tunajua kudanga kwa sababu mimi nimeishi naye sijawahi kukamatwa, lakini wewe hivyo umejiachia sana mpaka unakamatwa unafanya mambo kama yale.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Irene Uwoya bwana anasherehekea, na watu wengi nimejaribu kupita kwenye peji za udaku nimekuta wanasherehekea, wanamposti Irene Uwoya alafu anasema da, ona mdada wa watu wanavyosherehekea bwana, kisa mwenzake kafumua, au sio?
Yeah, kweli.
Na Tessy Chocolate bwana, kuna comment moja hivi ambayo inasambaa sana, ameonekana kumjibu yule jamaa.
Kuna anamjibu, kuna jamaa mmoja anamjibu kwamba we anaposti, kuna posti anaongea alafu baadaye anasema wewe bana umefumaniwa.
Jamaa alikuja kucomment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Tessy, anamuuliza wewe bwana umefumaniwa?
Alikuja na comment kwamba wewe umefumaniwa. Umefumaniwa. Lakini Tessy anakuambia kama vile ajali, namshukuru Mungu alilotokea.
Nastaki kukumbuka nyuma.
Nataka nikumbuke ya nyuma.
Na inavyoonekana kwamba hii issue kumbe ina ukweli kwa sababu Tessy alibomolewa saruni, lakini saruni hakutaka kuiposti.
Umeona? Ya kweli.
Hakutaka kabisa kuiposti. Unajua wale jamaa kipindi wanabomoa kwa anachukua video ili kumpelekea boss. Sasa zile video zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Na watu wakajua hii ni saluni ya Tessy.
Na hii ni saruni ya Tessy na nini, na Tessy bwana siku za hivi karibuni amekuwa kimya, so kitu chake kimeharibiwa na amerudishwa nyuma. Ni sawasawa na huyu Wolper jana alipoibiwa ile milioni 1. Of course amerudi nyuma lakini kashasamee, au sio?
Yeah. Amerudi nyuma lakini kashasamehe.
Sasa hata Tessy Chocolate na alipokuta kwamba ile saluni yake amebomolewa, right, kama asingekuwa anajua tatizo ni nini, angeposti.
Yeah. Kabisa kabisa kwamba tena angelalamika bana nimevamiwa hivi na kwa sababu alijua kwamba huenda alipata taarifa bana kuna watu wanakuja kule kwako inabidi uondoke.
Angeposti na kalalamika, jamani nimevamiwa. Kimbia.
Na ndio maana naye alifunga kabidi aondoke, na wale wazee wa kazi walipofika akafanya kazi kwa sababu walikuwa watakiwa wakapokea kwa bosi.
Kweli.
Sasa utarudishaje taarifa kwa bosi kwamba nimefanya kazi, inabidi sasa walete kizipisho chochote. Ndio maana walibomoa milango nini makomeo kama yale, afu mwisho wa siku akabomoa kila kitu, alafu akapeka taarifa kwamba hatujamkuta mhusika lakini tumeharibu, ili wapewe hela yao.
Dirisha akabomoa vioo vile.
Yeah.
Of course ni kitu kama hicho hapo hivi. Wadada, haya mambo ya masponsa na madanga kwenye nao makini. Ya kwenye nao makini. Watu wenye pesa bwana, unakuta mwingine na familia yake, Ana mke wake na mke wake anajiweza, so chochote kinaweza kikakukuta muda wowote.
Ya, huenda hata yule mwanaume yuko pale kwa sababu yule mwanamke, kwa sababu unajua kuna wana pesa, kwanza akakuchukua wewe ukawa naye, alafu na wewe kwa sababu ukapata mwanaume ukalizika na maisha ya yule mama anakupa hela, ukaamua kuchukua wanawake wengine. Sasa ndio mwisho wa siku anza kufanya kitu kibaya.
Kweli.
Yeah, ndio.
Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.